Yes, wananchi Young Africans baada ya kumaliza utambulisho wa nyota mpya kwa maana ya Balla Conte. Yes, na sasa hivi miongoni mwa stori ambazo zinazungumzwa sana katika vyanzo mbalimbali vya ndani na nje ya mipaka ya Tanzania ni juu ya uhitaji wa huduma ya mlinzi wa kati, yes, kutoka DR Congo kwa maana ya raia wa DRC, na mwenyewe ni Kelvin Mondeko Zatu. Yes, huyo ni mlinzi ambaye anahitajika na klabu ya Young Africans kutokana na vyanzo mbalimbali, na kwa lengo mahususi la kumhitaji huyu mlinzi ni kwenda kuboresha au kuongeza ubora na ushindani katika safu yao ya ulinzi. Kumbukwe walinzi wawili wakati Young Africans, Dickson Job pamoja na Ibrahim Bacca, kwa muda mrefu wamekuwa wakipata nafasi wao ya kucheza pamoja, lakini Bakari Nondo Mwamnyeto yuko pale kama backup. Sasa Kevin Mondeko na mwenyewe pia ni nyota ambaye anatajwa kuhitajika na Young Africans. Sasa nyota huyu tunapozungumza kwanza na umri wa miaka 29 na ni free agent, yani mchezaji huru baada ya kumaliza mkataba wake na klabu yake ya USM Alger. Sasa je, Kelvin Mondeko ni mchezaji sahihi kwa Young Africans kumuhitaji ama la? Tukienda kumwangalia Kelvin Mondeko kwa ujumla wake, huyu ni kiungo wa kati ambaye kwa kipindi kirefu yupo kwenye kikosi cha Tout Puissant Mazembe tangu mwaka 2016. Aliingia kwenye kikosi cha TP Mazembe mara baada ya Mazembe 2015 kuchukua ubingwa wa Champions League. Kuna baadhi ya nyota waliopoteza. Hivyo basi miongoni mwa nyota ambao aliwaingiza ni pamoja na Kelvin Mondeko Zatu akitokea Abidjan, akitokea Kinshasa. Alikuwa akicheza kandanda huko Racing Kinshasa. Baada ya kuja ndani ya TP Mazembe amecheza akapata nafasi na baadaye akaja kuwa nahodha wa miamba hiyo ya Lubumbashi. Alicheza pale kwa kipindi kirefu tangu mwaka 2016 mpaka 2023 24 ndio ilikuwa msimu wake wa mwisho kuwa na TP Mazembe, na hapo aliondoka kama free agent. Ikumbukwe kwa msimu wa 2023 24, baada ya kumalizika kwa msimu huu TP Mazembe ya DR Congo ilipoteza nyota wao muhimu wengi wa kikosi cha kwanza na kadhalika. Miongoni mwa nyota hao alikuwepo pia Glody Likonza ambaye alikwenda USM Alger pamoja na Kelvin Mondeko. Hao nyota wawili walienda huko, lakini baadaye tukaona Joel Bea tumetuka na mwenyewe pia akaondoka kikosini. Augustini Oladapo pia naye aliondoka kende zake Tunisia, akaondoka pia Philip Kinzumbi naye kama timka zake. Fili Traore, moja ya washambuliaji hatari kweli kweli, ambaye alikuwa mfungaji bora pia katika ligi hiyo, na mwenyewe pia aliondoka alienda zake huko nchini Libya. Kwa hiyo TP Mazembe ilipoteza nyota wao wengi, na hali ambayo ilipelekea kudrop kwa kiwango, na hata msimu uliomalizika tumeiona TP Mazembe ikishindwa hata kukata tiketi ya kushiriki katika michuano ya kimataifa, ingawa kuna kesi ambayo ilikuwa inaendelea na inaonekana kama kuna uwezekano wa kurudishwa kimataifa kwa namna nyingine, lakini so far tunapozungumza hawakuwepo katika nafasi zile nne za juu za kuweza kushiriki kimataifa. Sasa Kelvin Mondeko huyu ni mlinzi mwenye experience ya kutosha kwenye michuano ya kimataifa na tayari ameshashinda baadhi ya mataji ya CAF ikiwemo kombe la shirikisho Afrika ambalo alishinda akiwa na TP Mazembe. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye Young Africans, meaning of experience, huyu ndio anakwenda kumaanisha zaidi, yani kwa wale nyota ambao wako nao katika safu yao ya ulinzi wote kwa maana ya Shadrack Boka, tukaenda kwa hao wengine kina Kibwana Shomari, Kibabage, Ibrahim Bacca, Dickson Job, Bakari Mwamnyeto ni wachezaji ambao wana experience, lakini Kevin Mondeko experience yake ni kubwa zaidi ya hao nyota wote ambao nimejaribu kwa mention katika kikosi cha Young Africans. Kwa hiyo uzoefu wake ambao yuko nao katika michuano ya kimataifa anawezekana akawa spare muhimu sana kwa upande wa Young Africans. Anawezekana kuwa kiongozi mkubwa muhimu sana katika safu ya ulinzi ya Young Africans. Lakini kwa ujumla wake, kwa nini ameondoka? Ameondoka USM Alger kwa sababu ya kupoteza nafasi kwenye kikosi cha kwanza. Wakati ligi ya Algeria inaanza, alikuwa akipata nafasi ya kucheza, lakini baadaye mambo yakabadilika, nafasi yake ikaanza kuwa finyu ndani ya kikosi cha kwanza cha USM Alger, na hata Glody Likonza pia na mwenyewe baadaye nafasi yake ilianza kuwa finyu, kwa maana nyota wawili wote ambao wamekwenda kucheza kandanda kwenye kikosi cha USM Alger. Na tayari tunapozungumza mlinzi ambaye anakwenda kuwa replacement ya Kelvin Mondeko katika kikosi cha USM Alger anatajwa ni Che Malone Fondoh. Yes, Che Malone Fondoh huyu ndo anakwenda kuchukua nafasi ya Kelvin Mondeko Zatu ambaye tayari ameshamalizana na USM Alger. Manake Malone tunapozungumza tayari ameshamalizana na USM Alger kwa maana ya mchezaji pamoja na timu tayari wameshafikia pazuri. Kwa hiyo at any time Che Malone huenda akatambulishwa kwenye kikosi cha USM Alger kutokana na kama mbadala wa Kelvin Mondeko Zatu. Sasa tukija kwa mwenyewe sasa, Kelvin Mondeko ni mchezaji wa aina gani? Pengine watu wanataka kufahamu. Of course nafahamu kwamba watu wengi wamemuona katika mechi mbalimbali hususan akiwa na TP Mazembe. Ni mchezaji wa kaliba gani? Kelvin Mondeko is a leader, ni kama kiongozi uwanjani. Kwanza tukiachana na masuala ya uongozi, tukienda katika uchezaji wake wa soka, ni mchezaji ambaye yupo comfortable sana na mpira mguuni, na ndio maana hata wakati ambao anaondoka Mazembe, Mazembe ilikuwa imeweka ngumu sana, kwa maana alikuwa anataka kumuongezea mkataba, lakini pia akuondoka vizuri sana Mazembe. Kwa hiyo masuala ya kimikataba ilionekana kama bado mkataba wake unaendelea, lakini baadaye ikafanikiwa. Huo ni utaratibu tu ambao Mazembe wamekuwa nao kwa miaka mingi kwenye wachezaji. Kwa hiyo Kelvin Mondeko yupo comfortable sana na mpira mguuni kwenye kuanzisha mashambulizi, ni daraja ambalo analiweza sana kulifanya kwa mazingira hayo. Lakini pia miongoni mwa strength yake kubwa ni kucheza mipira ya juu, kucheza mipira ya kichwa. Hilo ni daraja la kipekee ambalo Kelvin Mondeko pia yuko nalo. Kwa hiyo ukipata beki ambaye yupo comfortable mguuni, ana uwezo wa kucheza mipira ya kichwa, lakini pia ni ball player kwa maana ya kuanzisha mashambulizi, na kama haitoshi ana uzoefu katika anga la kimataifa. Maana yake una mlinzi ambaye anakupa package nyingi. Umri wa miaka 29 hapa, maana yake kama angeendelea kusalia Algeria, kwa sababu kama angeendelea kusalia Algeria kwa miaka 29, tafsiri yake msimu unaofuata ingekuwa ndo msimu wa mwisho, kwa sababu ligi ya Algeria haichezeshi mchezaji mgeni mwenye umri kuanzia miaka 30. Kwa hiyo huyu ingekuwa huu ndo msimu wake tu, ilikuwa inamhitaji atoke kule Algeria. Lakini kama Young Africans watamnasa, basi itakuwa wamemnasa bonge moja la defender katika safu yao ya ulinzi. Huenda ana material ya kwenda kuanza moja kwa moja kwenye kikosi cha kwanza, lakini pia hata kama hatopata nafasi ya kuanza kutokana na uhitaji wa mwalimu, basi ni mchezaji mzuri sana kwenye backup, kwa maana ya kutokea bench na kwenda kuongeza kitu katika safu ya ulinzi. Kwa uzoefu wake ambao yuko nao, unaona ni quality ya kuweza kuperform ndani ya kikosi cha Young Africans. Huyu ni Kelvin Mondeko Zatu. Kwa hiki ambacho tumekizungumza hapa, unaonaje? Anastahili kucheza Young Africans? Young Africans wana ulazima wa kuchukua huduma yake huyu nyota au waachana naye? Kwenye comment section hapo tutapita nayo. Hii ni Mzinga Sports.